Mimi kama rafiki yako nitahakikisha nakupambania ili swala unalikamilisha.
Shida mlizopitia leo na kumwacha kweli,
Sasa Eliza, wewe unajua mimi nitafanyaje? Na wazazi wangu ndo wameshaamua. Na unamjua mjomba, akilikazia neno, yaani mpaka lifanyike. Mjomba, shangazi, mama wote wamewekea mkazo. Na wewe unajua kabisa mimi Nukta nimetoka na umbali. Sasa mimi nitafanyaje?
hata kama na moyo wa upendo unao wewe, wanavyokuforce kwamba ukaolewe na mwanaume wa mjini, huku mwenzako unamwacha na hali gani?
Wewe ndo mkubwa kwenye hii familia, na mimi ninashukuru kunihusisha kwenye kamati juu ya hii harusi.
Mimi jomba tayari nimeshaongea na dada Mindu na nimemuelewesha. Nimemwambia kabisa kwamba mtoto tayari ameshapata mwenzake na amepata mtu, maana kuna mtu na kuna binadamu. Yule amepata mtu na hayupo hapa kijijini, anakaa huko mjini, huko kwenye mataa mataa huko ndo anapokaa huyo mtu, na amenipa baraka zake.
Basi na mimi kila siku nilikuwa nakalisha chini namuelekeza kwamba ukitaka swala la kuolewa usiolewe na wanaume wa hapa kijijini kwa sababu watu wa hapa sio wauaji, watakukalawila kalawila, watakuchezea, watakudanganya danganya, mwisho wa siku utaishia kufubaa kulima hapa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo alivyokapatikana huyu mtu ndio safi, kwa sababu kwanza ataolewa hapa, atakwenda huko mjini kuendelea na maisha yake mengine.
Kwa sababu hata jina lenyewe pia linajieleza. Unajua mtoto kutoka hapa kijijini kuolewa mjini sio jambo la kitoto. Hiyo ni heshima kubwa sana kwetu, ametuheshimisha. Yaani naweza nikatembea sasa kifua mbele, kifua mbele kwamba mwanangu ameolewa mjini.
Na kumbuka mlikotoka na mwenzio, jitahidi basi uongee na hao wajomba zako waweze kukuelewa. Kwani Nukta yeye anasemaje? Au hujamwambia hili swala?
Tuachane nalo tu.
Ah, sawa.
Basi mimi ngoja niende nyumbani.
Kwanza hii ndio itakuwa vizuri, story ya marehemu inakuwa ndefu kuliko azaliwe hapa aolewe hapa. Inaonekana siku ya kuzika risala inasomwa pale, marehemu amezaliwa hapa, marehemu amesoma hapa hapa, marehemu amechezewa unyago hapa hapa, marehemu sijui amewahi kubakwa hapa hapa kijijini, marehemu baada ya kutoka hapo amemaliza amehitimu sekondari, baada ya kuhitimu akalima shamba hapa hapa kijijini. Stori ya marehemu inakuwa fupi. Lakini ikitoka pale mtu akisema marehemu alitoka hapa, alisoma hapa, alienda mjini, mjini kule akawa anaenda Kariakoo, amekula vitu vya mjini, kuzunguka zunguka historia pale, hata watu makaburini wanakaa wanasikiliza historia ya marehemu, inakuwa na part 1, part 2, part mpaka part 2. Kwa hiyo watu wanapata hotuba ile nzuri.
Kwa sababu hata yule ambaye uko naye yule sijui nani yule wanamuita nani?
Mfupi yule
Yani wanamuita hivi.
Nukta.
Huyo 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 huyo.
Yule mfupi yule mimi sijawahi kumkubali cho. Kuna siku nimewahi kuwakuta kule Njoni kwa Abdalla. Nilimkutia na yule jamaa yule Nukta mfupi yule. Nikamwambia wewe na, yani huyu sio kumuendekeza. Mimi nilimwambia mjomba kwamba mwisho wa siku unaweza kujikuta unatuzaa tutoto kama utu kwenye familia.
Mimi nataka nishangae. Na kabisa na anayemjua mimi ampende kwa Nukta. Na kwa ile rangi ya na. Yaani sio rahisi kabisa kubaki na mtu kama Nukta. Yaani haiwezekani.
Huwezi jua kakaangu, yaani upendo anaujua mtu mwenyewe moyoni mwake. Kwa hiyo sasa hayo mengine mimi naona kama vile tu unaongea, yaani unaongea utumbo.
Dada, yaani ingekuwa mimi kwa yale mapenzi yao wale pale. Yaani toka tunawaona Wakina mtoni wanasaidizana, wakifanya hili mambo yao wanakuwa wote bega kwa bega. Yaani kila anachofanya wapo pamoja. Kila anachofanya wapo pamoja. Yaani walikotoka kote kule ni leo hii ndio waje kuachana kisa mtu wa mjini. Ah, dada mimi yaani siliamini kabisa na siliafiki.
Hata kwenye uhesabuji wa sensa unakuta mtu nyumba moja anakuja tunakuwa twingi, inakuwa sio kitu kizuri. Mimi mjomba niseme nimefurahi na hili swala, mimi ninamwomba Mwenyezi Mungu huyu mjomba afunge hiyo ndoa aende huko kwa mjini akaishi.
Unajua kipindi cha kati mimi nilikuwa natembea na jaba. Yaani nilikuwa namvizia. Ningemuona tu huyo si nukta sijui kidoti huyo sijui, ningemchukua mimi kwenye jaba ningefunga mtoni. Ningekuja kusikia tu jamani, kachukuliwa na mtu asiyejulikana. Asiyejulikana ndo yayu, kumbe mie.
Kwa hiyo sasa hapo utaratibu unaanza lini? Kwa sababu dada mimi huyo umeshakamhusisha. Kinachonkatakiwa mimi nitakaa tena na kumsisitiza kwamba asije akaleta utoto. Siku zote bahati haiji mara mbili. Maswala haya tunaishi sisi kijijini sio maisha. Kama amempata huyu mwanaume aende mjini akaolewe, akae huko huko kwenye familia hii, asilete utoto. Wanawake wenzake wapo hapa, hamna wanachokifanya kijijini hapa. Wanaishia tu maziwa kwa makubwa, kwenda kuokota kuni, mwisho wa siku anakubali.
Mimi tayari nimeshawasiliana na hawa waoaji wakina maji marefu. Unajua siku zote maji hayawi mafupi. Maji ni marefu ndo unaogelea vizuri. Nimewasiliana nao na wamesema wanakuja kuja kumchukua mke wao. Wakishaoa tayari wanaondoka naye. Unajua mjomba, tukisema tukaekae na tayari mambo yameshavuma haya. Mwisho wa safari watu watavunja nazi, wakivunja nazi basi tena ndoa itakufa. Bora tufanye haraka haraka. Chap chap.
Ah, ni kweli, lakini hivi vitu vya watu wazima hata si wenyewe inabidi tuwe makini ili mradi hili jambo lifanikiwe. Sawa? Mimi nitakana na nitamwelekeza mjomba, haya ndio maisha. Ulikuwa unataka fursa, fursa umepata. Kwa hiyo nenda mjini kaishi, kwa sababu mwanaume sana sana Kigamboni sijui anaishi Dar es Salaam.
Mimi najua tunasikia anaishi kwenye gorofa. Sasa sijajua ni sehemu gani. Lakini kwenye magorofa magorofa si ndio huko?
Ndio Kigamboni, si ndio daraja liliko nkapita kwenye maji huko.
Upendo anao mtu mwenyewe moyoni mwake. Sijui unanielewa hilo? Alafu isitoshe pengine ukuta anampenda huyo Nukta, ila kule ujue huwezi jua amefuata maslahi gani kule, sawa?
Ah, hey. Unajua dada, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi mapenzi najua vizuri. Mapenzi ni yale kujaliana kwenye shida na raha. Yeah. Unajua sasa hii imeshakuwa shida ya Nukta. Kwamba na anaondoka na kuolewa mjini na Nukta anabaki peke yake. Kwa ile ni shida ya Nukta. Unajua na kama ingekuwa nampenda kwa Nukta, basi penzi la kweli lingejulikana. Kama hivyo tokea kwamba na anataka kuolewa mjini, na angekataa, lakini na hajakataa na amekubali kabisa. Ona sasa Nukta, ukiwa ukimwona sasa amejinunisha tu. Ukiwa ukimwona tu yupo busy busy, yani mtu ambaye ana mawazo. Yule pale tusipokuwa naye makini yule Nukta atajinyonga dadangu, na utakuja kuamini.
Alafu kingine, acha kusikiza maneno ya mtaani kakaangu. Kitakulamba. Yaache mapenzi, kwani yeye ndo wa kwanza? Yeye ndo wa kwanza kuna nili kupendwa au kupenda mtu humu mtaani? Wangapi wameshafanya hivyo? Ana mapenzi na huyu lakini kaenda kwa huyu kwa ajili ya maslahi yake. Au hilo ndo jambo gani? Naona mambo yameshakuwa mengi. Niache mimi niende kwanza sokoni. Sawa.
Ah, sawa dadangu huyo.
Rafiki yangu Nukta, maamuzi ambayo ulitaka kuchukua sio maamuzi sahihi, na mimi kama rafiki yako sijapendekezwa kabisa na hayo maamuzi ulitaka kuchukua. Yaani unadiriki kabisa kuchukua kisu na kutaka kujiua. Mungu namjaribu Mungu Nukta. Haya, kwa mfano iko kisu ndo kimeingia tumboni, ina maana wewe ishakuwa tayari ushatangulia mbele za haki. Na kama rafiki yangu natangulia mbele za haki, mimi rafiki yako sasa nitajisikia vibaya kama mimi rafiki yako, kwa sababu itakuwa yeye ashaingia mjini ameolewa, ina maana yeye anaishi, lakini pia rafiki yangu nimekupoteza. Kwa hiyo swala kama hilo sitaki lijirudie tena rafiki yangu. Kwa hiyo cha kukushauri rafiki yangu, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, hili swala tuangalie tunalipambania vipi, ila kwa imani yangu mimi inanituma kabisa, na yule ni wa kwako tu na atabaki kuwa wa kwako.
Tutunge plani B, tujaribu tena tunaenda vipi kwa Na kumsawishi ili mradi arudi kwenye himaya yetu. Lakini kwa sasa hivi ukisema unachukua maamuzi magumu, rafiki yangu, unanipa wakati mgumu mimi, kwa sababu mimi nipo bega kwa bega na wewe. Sasa kama rafiki yangu nachukua maamuzi hayo, sio kweli rafiki yangu. Ninavyomjua Na, kwa jinsi ambavyo mlivyokuwa mnaongozana mtoni, mnaenda kukata kuni wote, mnafua nguo zenu wote.
Yaani shogangu na yaani mimi kwa mikono miwili baraka zangu zipo na wewe. Uolewe na huyo bwana wa mjini. Kuhusu sijui kubaki na huyo Nukta, sijui kubaki, sijui kumpenda Nukta. Mimi sikushauri hata kidogo. Maana huyo Nukta hana chochote. Shogangu umepata bwana mwenye miela huko, unashindwa kuitumia nafasi vizuri, unaanza kumng'ang'ania Nukta. Si unatuna sisi wenzio, vijola vile vile kauka nkuvae. Suruali mpaka zinapauka. Viatu hatujui tunabadilisha lini. Sasa wewe umepata bwana ambaye atakaye kuhudumia upendeze tukusahau na unaanza kumng'ang'ania Nukta. Wewe.